Yes, hello hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Ni siku ingine njema, siku ya leo ambayo ni siku pia hatuwezi sema bado tuna furaha, bado tuko na huzuni kwa sababu whatever is happening kwa hii dunia ni kitu ambayo haileti furaha. Hatuna muda wa kufurahia. We thought 2025 it's going to be a very easy year after everything we did 2024, tulikuwa tumemaliza huko. Kumbe 2025 ndio imekuja na mambo yake ambayo ni mambo isiyo ya kufurahisha roho. Mambo inatendeka ambayo ukilala uone hata kwa matv nini inakutia huzuni ya hali ya juu. Kama mlivyoona pia kuna mama ambaye alitesa mtoto nilikuwa naona. Huyu mama ambaye amefungwa. Najiuliza what's happening?
Huyu alikuwa anatesa akiosha huyu.
Just imagine what's happening, unaona? Which means the evil imeshaingia hapa na ni ile imekuja double double kwa sababu ile kazi tulikuwa tunafanya. So ni kama wameongeza ili wakuje waongeze dhambi zaidi katika hii dunia ili ilete disaster. Na unajua kazi ya shetani ni nini? Kuona mioyo zetu zinahuzunika zaidi. Unaona? Hiyo ndio kitu anatamani sana kuona na ndio furaha yake. Lakini today sisi tuko hapa ilhali tuko na huzuni, lakini haiwezi tuweka chini. Sisi tunaingia tena mission kusafisha dunia ili dunia iwe mahali pema, iwe nyeupe. And we are not afraid. Sisi tutasonga na tuta make sure we make the world a better place. Yeah, Johnte, sema mawili matatu.
Yeah, hello beautiful people, hello family. Kama kawaida, for those new subscribers, you are welcome. For the returning ones, also welcome back. And for the ones who are still here, thank you for staying with us till all that time. Vile Mark amesema 2025. See, it is not an unexpected year. Like niseme, it's not whatever we expected. Kila mtu alisema this is my year, this is my year, this is my year. It is the year for some people, but not for everyone. Kama sisi like tulifungua mwaka na misukosuko na mashida mingi na vitu mingi, and that's what we are trying to solve as here. That is whatever has brought us together inside a mission, because mambo yenye yako hapa nje si rahisi, si rahisi kabisa. It is very tough. The things that are out here are very tough and are very serious, yenye if you take them for granted utakuwa pabaya. Tunasemanga shetani anangojanga ile time yenye wewe hata ile tukitu tudogo tu unaona, ah, hii nitaomba hii. Hiyo tudogo shetani anaweza fanya ikuwe kitu kubwa.
Exactly.
Mimi niliwauliza from the beginning, are you safe spiritually, emotionally, physically, are you safe? Kwa sababu vitu zinakuja hapa, if you are not safe in that sector, mi hata sijui how you are going to survive, by the way. I don't know how you are going to survive. Sisi tunakuja hapa, we try our best. We try our best to save as to where tunaweza save. Lakini sasa wewe kuna zingine sasa hiyo ni yako. Sisi tunafanya yetu, we pia ufanye yako.
Yeah.
Here tuko hapa to empower, we are here strong. Mi tunajiamini, hiyo ndio kitu iko, tunajiamini. There is nothing, there is no day tutasema ati oh, sijui ni mission ndio inaweza kuwa ngumu mpaka ifanye tuseme ati mi nimechoka, mi nimechoka. But all in all tunamaliza, lazima tunamaliza. The strength will come and the strength will continue coming mpaka tumalize. These are easy things. Tunasemanga you say all is well. Eka kwa roho yako hapa that yote yanawezekana na yote yatawezekana, kwa sababu if you do not believe, if you are not ready to sacrifice for the Lord, for your heart, from your heart, I don't know what you want, because tunasemanga God loves those who love him, helps those who help themselves, and trusts and gives and helps those who have faith in him. Yeah, there are a lot of things happening in these false prophets. You saw one, false pastors, false people who call themselves men of God. Sisi hatujai sema sisi ni wa kweli ama wa urongo. It is upon you to believe. Me, I believe I'm a true man of God. Sasa wewe na testimony yako na penye umefikishwa na maisha ndio unajua if you want to believe us or not. We have faced through a lot of darknesses and fights and we are still standing. That says a lot. That says a lot, a lot, a lot. So wewe penye uko, tafakari. Hizi vitu zina
Inadandia moto.
Tafakari. Tafakari. Ndio We are coming here to risk. We are coming here to. By the way, I would like to thank those who have been in support with us. Those who have been in support with us. And I really appreciate you. I appreciate all of you for those who have been with us. But then nilisema story ya power bank, mtu akaniletea power bank.
Ah, hiyo tunasema amen.
Mtu akaniletea power bank.
Amen.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
At least sasa tukisema sasa simu zimezima, hiyo maybe stima zilipotea.
Yeah, stima zilipotea na power bank, yeah.
Yenye hatukucharge simu zote na power bank. So I appreciate you and may God bless you abundantly, and may whatever it is that you're praying for come to you, and all those who have been supporting us, all those who have, yani mi nasemanga each and every day mi naomba.
Yeah.
Each and every night I pray for these guys wenye wametushikilia mkono till they are here, and one of them even has a testimony. Yeah, one of them has a testimony, and I believe that there are more to come. There are more and more and more to come your way. I believe so. So shikilia tu imani and hayo tu.
Na nini, to add on that, some fans walikuja na wakanitetesha sana ya kwamba wewe umezoea kunyamaza sana.
Kwani nimenyamaza?
Enda ujionge, yani not you, yani mimi napenda kunyamaza sana in terms of kusema shida yangu, unaona.
Oh.
So leo wacha basi nijibonge, si ndio?
Kujibonga si rahisi.
Na wacha nijibonge tukiwa na Johnte hapa, si ndio? Na walisema nibonge nini? Niongelee mambo na food. Unaona? Hiyo ndio kitu waliongea sana, wakasema ukifika pale jaribu kuongea mambo ya food. Na ndio hiyo basi tumesema hapa to support us in terms of food na water, ndio tuendelee na hii mission.
Chakula naye ni ngumu.
Unaona? Kwa sababu without food na ile energy ya kukuja kufight, pia hiyo kuomba si rahisi, kuomba tu hivi ukionea pepo na njaa kwa tumbo.
Sasa nishashikwa na hoba.
Unaona? Ashashikwa na hoba na ndio inamle.
Hoba.
Yes, unajua ukiwa na homa si homa ni hoba.
Hoba.
Juu mapua imeziba. So guys please, mliniambia nijiongee na leo nimejiongea na nimesema please kama you can support us in food na maji, si ndio? Juu nimesema yeah.
Inakuanga tough, but you have been with us through the journey, and you know how the vessels work, and you know how the vessel, it is always hard.
Yeah. Exactly.
Hiyo mwili ikiachwa hapo inakuanga mzito. Hii pia kukimbia, unajua vile jua inawaka.
Yeah.
Watu, if you're in Kenya, you know what the sun is doing hapo juu.
Yeah.
Sahii mawingu iko very clear, inapitisha tu juu, sijui ozone layer ilichomeka. Na ukichome the sun exhausts you, inakula energy yako yote.
Kama.
Na kama tunaweza spend almost 12 hours kwa hiyo jua tukifanya tu missions and all that, inamaanisha our energy inakufa.
Yeah. Yeah. Inakufa kabisa. So if you can support us in food, juu mimi nimejibonga leo.
Hii tumbo yangu inanguruma vibaya sana na si uongo.
Yeah. Mlisema Mark unapenda kuweka maneno kwa roho. Saa zingine sema kama wengine. Leo nimesema. Namba ya Johnte iko pale kwa Man Johnte. Sio? Namba yangu pia iko hapo. You can support us kwa chakula ili tuendelee kusafisha hii dunia, tuweke ikuwe nyeupe kama pamba.
Sasa hii mambo ni ngumu.
Mambo ni ngumu, unaona?
You know, pia
We need a lot of energy ili to fight hizi evils zenye zinaendelea. Na sisi hapa tutasema ni shukrani sana. So tena narudia.
kutoka huko huo madi hapa pia let us talk ndio iishe, at least iishe.
Yeah, it needs transport. Yani tutoke, ongea ikutoke.
Unajua since I came to this mission nimekuwa nikitumia transport mingi, it is tough pia kwenda kurudi, and I don't have that.
Yeah.
We use the small that we have. Yenye siku moja unaweza jipata hata siko hapa mission.
Yeah. Yeah. Sababu gani?
Si ati juu sitaki, ni tu ime.
Mfuko imeenda off. Unaona? So guys, sisi tunaomba tu you can support us. Unaona? Na kama venye watume walisema ya kwamba anaye pia tusimamia kama sivyo tunasimamia, basi anazidi kubarikiwa maradufu zaidi, unaona?
Amen.
So
Si tunaisemanga blessings double double.
blessings double double, unaona? Huku pia sisi tunasemanga ni baraka maradufu, unaona? So guys, pia narudia the first video iko kwa Man Johnte, unaona? And the second video iko kwa Mark Sena. Kwa wenye bado wananiuliza, anaona ya kwanza anashinda ya pili kwa wapi? Kwa Man Johnte.
So hivyo vile wanasema hivyo inaonyesha we do not have the same fans, yeah?
Yeah.
Kwa hivyo tukiweka video zote kwa channel yangu, some of his fans will not know whatever happened.
Yeah.
So we have to make sure all of our fans know wherever we are and whatever is happening.
Yeah. Whatever is happening, yeah. So ndio hiyo. So to those who will be supporting us, ndio tuendelee kung'ang'ana. Hata ukiangalia mpararo iko hapa, Ya kutembea, unaona, it is not easy.
Cameraman, wacha kumulika.
Usimulike sana, inaleta aibu.
Yeah.
Unaweza kuwa ni handsome juu chini, vidole zimetoka zile ma cuticles kwa wingi. So guys, sisi tunaomba tu ya support to those who will be supporting, ndio tupate hata sisi morali ya kufanya nini, wale walikuwa wanatuitisha live. Live inakuja na ni live ambayo watume ndo wanapanganga kama venye mnajuanga watume ndo wanapanga. So when they give us the actual date, then sisi tuta communicate na tutafanya nini, tutawaambia, because najua hizo live mnapenda, sababu wengi hutoka wamebarikiwa, wanatokanga, yani mambo mengi inafanyikana kwa maisha yake ya maisha zenu za kiajabu, unaona. Ndio maana you keep on asking me live lini, live lini. So watume wakitupangia, basi hiyo siku tutatangaza na you will be ready. Okay, so Johnte, I think we should start with that. We should now nini na ka prayer as we invite the spirit of the Lord, kwa sababu I can feel them wananiambia kwamba there is a message that should be passed today. Unaona? Na ndio maana nikakupigia nikwambia we need to be here as fast as possible, kwa sababu wakizungumza na wasikia na wakiniambia, basi it has to happen. Okay, so without talking too much, you can lead us, alafu ndio to sing a song to invite the spirit of the Lord. Okay.
Yeah. So penye uko, humbly requesting you join us into this small worship. Tunasemanga you invite the presence of God, then you pray, then all you leave to the hands of God, yeah? So you come with us into send amen, send fire hapo penye uko, because it is worth it. It is worth it. Na ndio pia mwenzako apate, share, like, share. If you share, others pia wanakuja kupata baraka, si ndio?
Exactly, yeah.
So share and like and comment on whatever it is. Baraka gani unataka, ni nani anakubore? Unajua unaweza kuwa unakaa hapa na huu kipara anakubore. Huyu bwana anakubore. Anakubore vibaya sana. Yaani unatakangu upitishe mkono yako kwa simu umchape kofi juu anakubore.
Jamani.
Ama mimi nakubore. Nasemanga mimi Johnte ananibore. Ananibore. Sema nakubore. Lakini mimi usiniambie nakubore. Mimi siboingi watu. Nakubore na mimi sikuongeleshangi. Unajua unabore mtu unaongelesha.
Jamani.
Sasa nitakubore aje na sikuongeleshi? All in all, you're still our fans, you're still our family.
Na hizi vitu zinanigusagusa haya. Ama zisha fall in love na mimi. I'm too handsome for you guys.
Huu ndo sawa kuboiwa sasa. Huo sasa ukisema anakubore, hapo saa mi sasa sijui, hapo siingii. Yeye saa ashaanza kupendana na maua hapa.
Si zinanifuata, sijui zinataka nizipige bolinga ama nini.
Sikia, huwa anakubore. All in all, you're still our family and we love you very much and very, very, very much. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Director atalipia nani nguo yake?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Nguo ya Jonte director.
Kind and everlasting Father, we come before you at this moment and we pray that you may be with us. May you bring your presence upon us, everlasting Father, as we want to begin your missions, everlasting Father. For whatever it is information that we need to know, everlasting Father, we pray that you may give it to us, everlasting Father. So for whatever it is that we need to know, whatever gadget that we need to have, everlasting Father, to carry into this mission, everlasting Father, may you open our eyes, everlasting Father. May you open our vision so that we can be able to see it is whatever you want us to see, everlasting Father. For whatever darkness that may come upon us, everlasting Father, we want to be strong, and it is you who can provide us with that strength, everlasting Father. May you give it to us, everlasting Father. We pray that you may protect us and may show us the way, everlasting Father. So, for there is no darkness that can ever win any war. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen, amen, amen.
Amen. Nguo yako iko tayari. Saidia hiyo.
Hii homa watume wataenda nayo.
Hiyo ukivaa utapona.
Twende tu live.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
Na hiyo leo inakaa different aje.
Hizi sasa unajua ukivaa sasa mimi sijui. Juu mimi unajua mimi na follow orders.
Hii pia ilikukujia tu vile ilikuja.
Eh, venye tu ile tu nikilala tu natuma naambia avalie hii, so mimi sijui zina like kila moja iko na message yake. So every time they tell me to tell Johnte to valia hiyo nguo fulani, I have to give it kwa sababu it has a reason. Unaona? Saa maybe hii I can feel ni kama iko na deep message ambayo inafaa ipitishwe, na ndio maana leo basi ukapatiwa hiyo. It is having a very deep message that it will be passing today. So guys, be very keen kwa sababu I can feel there is a message na ni so deep yenye mnafaa kujua leo. Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. I can feel the presence of the Lord imeshashuka. Yes Lord, I can feel you right here. I can feel the spirit ambayo inamtembeleanga na kuingia katika mwili wa Johnte, basi umeshashuka. So guys, hapo nyuma jitayarishe, kwa sababu today it is going to be a different day. The message that is going to be passed, you need to hear it very keenly, kwa sababu I can feel uzito fulani katika hii dunia. Ndio maana basi siku ya leo mtume kavalia nguo hii. Amen.
You did a good job last time, as you were told. Everything that you did was good and perfect. And you followed the right path. Patience. Patience pays, and it pays in great honor than you would have been paid if you had hurried. So you are appreciated on whatever you did. I want to repeat this, and I will be telling you, because it seems that you do not take it that much seriously.
Thank you.
When you go to the mission, make sure you are strong for the mission. The consequences of going to a mission weak, the main one you know, death. If you are weak and the darkness takes over you, it's either you are dead or they take over your body and they use you as their vessel. You remember where you came from. You remember the pain of being used in darkness. You remember everything that you went through, every evil that you did. Do you want to go back to that?
No.
So please, I asked you, make sure you come here strong in faith, in spirit, and physical. So far, you have done good. I cannot complain. You have gotten the information that you needed to get. The errand that I sent you on yesterday, you completed. And that is much appreciated when one completes the tasks that he is being given. So make sure this spirit goes on and on. You should not give up. There is a very huge rock of darkness ahead.
I am not telling you this to be afraid. I am telling you this to gain more strength and be prepared, because it is not going to be an easy ride. It is going to be tough, very tough. It is going to be tough. So be keen. Am I clear?
Yes.
I want you to gain strength. Be more stronger. Because whatever you thought you know, you have no idea about it. The darkness that is ahead is a type of darkness that can finish you off within seconds. And that's why I'm telling you, this mission was given to you because you can do it. So believe in yourself as much as we believed in you, because you are able to complete this task. Am I clear?
Yes.
You are being chosen for this. So do not let us down. We were not stupid on calling on to you for this mission. We were not stupid from bringing this vessel into this mission. Everything is aligned and everything is arranged to according to how it should happen. Others have different missions around. We know of the power that you bear. We know of the strength that is within you, some of which you even do not know about. But now it's time to open up for them. In this, I told you it is going to be a milestone. There is a type of darkness that is coming your way. And in your path, you have to make sure that you go through it. Follow through it. And you are able to succeed in it. And in that, we want to add on to this mission. Because at much times, you are going to need this vessel in human form. So which means there are some times in which you are going to need one of us, but he is not able to be taken through. That is why we need help as much as we can. And we have found the best of one to use in this mission. One of whom was assigned to you before and you have worked with.
Yeah.
One of whom has the power to control whatever is going on in the right way. Everything that is done here is done for a reason. He is here. He is here with us.
Where is he?
His presence is here.
Ako wapi? Ndio umefanya hadi siku hizi naongea English. Where is he?
The strength that you bear, I want you to use it well. Look around. This place is filled with evil. A lot of things happened in this place. But you were chosen. I want you to appreciate the fact that you were given the power that is within you.
Amen.
Both of you.
Amen. Kwa niaba ya Johnte, amen.
Power of greatness. Power that can be used to do a lot of good into this world. Abilities that not so much everyone has.
Only a few people have. But in our era, it is you who have been given it. The power to help a lot. Power to control a lot of things. Power to see a lot of things. Power to guide souls into the light. Healing. Providing with faith. Trust me, it is the power of greatness. And as to why you wonder why these vessels is used most oftenly, you are told, not only in light, but in darkness. This vessel is of great use, that if darkness finds it, it can do a lot of damage, as previously was done. And now that the light is being used in it, you are just yet to see whatever it can do. So inquire on it, and you shall know of the power that you bear.
Nasikia upepo imeanza kuupanda.
It is the presence of that of one who has been called on to help in this mission.
Huyu ni mgani? Natamani kumuona. Yaani upepo imezidi hapa ya kimataifa.
And that you know you are very lucky. Both of you are very lucky to have whatever you have.
Amen.
And I want you to use to help others out here who do not yet have it.
Amen.
Because the world is going into a wrong and very evil place. And a lot of people are going to need you into holding their hands to walk through the light. So both of you should make sure that you help them.
Amen.
He is here.
I see him.
You know him.
Yes.
You have been accosted with him before.
Yeah. Mtume, ni siku mingi sana. You are back. Siku hizi naongea English. You are back. The mtume is back. Na perfume ambayo imeng'aa, inawaka kweli kweli na inanukia marashi ya kimaajabu. Yes. Nimenyenyekea. Kama Yes.
Mark. Ni siku mingi tujaonana.
Ndio. Kweli.
Lakini nafurahia kwa kazi nzuri mnayofanya pamoja.
Ndio.
Johnte aliteuliwa kuwa binadamu wa kwanza kusaidia katika hii kazi kwa sababu si rahisi. Dunia imezungukwa na mapepo kila mahali. Bila sisi binadamu yeyote hatafaulu. Najua unaelewa disaster iliyofanyika kule USA. Utastajabu ya Musa kwa waliofanya mabaya kule, mmoja wao ako nanyi. Mapepo wamepanga kufanya mabaya katika dunia hii. Mtie bidii katika kazi zenu mnazozifanya.